Irani kwa kauli ya mkuu wa jeshi la polisi imesema kuwa imewakamata zaidi ya watu 6500 wanaoitwa traitors to the homeland, yani wasaliti wa nchi na spies, majeshi ya upelelezi tangu vita vilipoanza. Mkuu wa polisi wa Irani Brigadier General Ahmadreza Radan alitoa kauli hii hivi karibuni kupitia vyombo vya habari vya serikali kama State Media, na alisema kuwa wakati wa vita dhidi ya Israel na Marekani vilivyoanza mwishoni mwa Februari, polisi na vyombo vya usalama vimewakamata zaidi ya watu 6500. Kati ya watu hao 567 wanahusishwa na makundi ya upinzani ya opposition groups na wengine wanadaiwa kuwa walikuwa wakishiriki katika kutoa taarifa nyeti kuhusu maeneo ya kijeshi, kurekodi na kutuma picha za mashambulizi na kushirikiana na vyombo vya habari vya maadui. Hii inahusiana na vita vya hivi karibuni kati ya Iran, Israel pamoja na Marekani. Pia serikali ya Iran inaendesha operesheni kubwa ya usalama ndani ya nchi ili kukomesha kile wanachokiita usafirishaji wa taarifa kwa adui na usabotaji. Kauli hii inatokana na ripoti za hivi karibuni za Mei mwaka 2026. Sasa idadi inatokana na Irani pekee. Ni taarifa ya serikali ya Irani hii, utakumbuka kuna uthibitisho huru, yani independent verification wa idadi hii kutoka vyanzo vya kimataifa au vyombo vya haki za binadamu. Mara nyingi nchi kama Iran hutumia maneno kama traitors and spies kuwakamata wapinzani, waandishi wa habari au raia wanaotumiwa kushirikiana na watu wa nje. Kulingana na ripoti zingine, hapo awali kulikuwa na ripoti za kukamatwa kwa watuhumiwa na wapelelezi zaidi ya 500 tu, lakini kauli hii mpya inaongeza idadi kubwa zaidi ikijumuisha wasaliti pamoja na watu wengine. Madhara ya jambo hili inaambatana na kuzimwa kwa intaneti, mashtaka ya kifo na operesheni kali za usalama. Mashirika ya haki za binadamu yanahofia kuwa baadhi ya kukamatwa wanaweza kuwa raia wasio na hatia. Taarifa inaonyesha kuwa Iran inaendelea na crackdown. Tuambie una maoni gani kuhusu jambo hili? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment section. Pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka.